Tukiwa bado tunazidi kuweza kufuatilia kile ambacho kinachoendelea nchini Kongo, na kwa sasa kuna taarifa kutoka shirika la habari la AFP limeripoti kuwa mamia wafungwa wametoroka bwana katika jela moja iliyoko kwenye mji wa Goma, saa chache baada ya kuripotiwa kuwa waasi wa M23 na wanajeshi wa Rwanda wameingia kwenye baadhi ya maeneo ya mji wa Goma. Sasa vyanzo vilivyonukuliwa na shirika hilo vinadai kuwa gereza hilo lilikuwa na uwezo wa kuhifadhi wafungwa 3,000 na kwamba miundo mbinu yake ilichomwa moto bila hata hivyo vyanzo hivyo vya usalama kueleza kwa kina kilichojiri. Haya yanaripotiwa wakati huu serikali ya Rwanda ikisema imetuma mabasi kwenye mpaka wa nchi hiyo na DRC kwa ajili ya kuweza kuondoa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi toka kwa serikali ya Kongo kuhusu kinachoendelea kwenye mji huo. Katika hatua nyingine, nchi ya Ufaransa imetaka mashambulio ya waasi wa M23 katika mji wa Goma kukomeshwa. Ni kile kinachoendelea DRC na mamia ya wafungwa watoroka katika jela moja mjini Goma. Ni taarifa ambayo imeweza kutufikia hiyo. Mimi ni Musa KIZURI na hii ni KIZURI Digital.